Mnapokutana watu wawili mkapendana na mkakubaliana kwamba mwingie katika mahusiano, kitu ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba mahusiano hayo lazima atapitia changamoto, kwa sababu binadamu wawili mnapokaa pamoja kukaa kwa muda mrefu, lazima sintofahamu, ugomvi wa hapa na pale utatokea. Sasa unapotokea ugomvi na sintofahamu hizi, kitu pekee ambacho kitaweza kudumisha mahusiano hayo ni upendo. Lakini ukiacha upendo, kuna kitu kinaitwa ukweli. Unapomweleza ukweli mpenzi wako, kuna kitu kikubwa sana unakitengeneza, hasa imani yake. Na pindi mtu anapokuamini, basi hata kama unapokuwa mbali naye, unapokuwa katika nyakati zile za mbaya za huzuni, bado ule ukweli utaendelea kujenga imani kwamba haya yatapita. Sasa kuna watu huwa wanaogopa sana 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 kuwaeleza ukweli wapenzi wao pindi ambapo kuna kuwa na madhaifu fulani katika hayo mahusiano. Kwa nini wanaogopa? Wanaogopa kwa kuhisi kwamba labda nikimweleza ukweli atajisikia vibaya, nikimweleza ukweli ataniona labda mimi niko hivi, labda nikimweleza ukweli ndio itakuwa mwanzo ya kuvunja mahusiano yetu. Kwa hiyo anachokifanya, anaamua tu kukaa kimya, mambo yakimzidia anavunja mahusiano, anaondoka. Lakini hapana, raha ya mapenzi, mnapokutana watu wawili, basi muambizane ukweli katika yale madhaifu ambayo mmeona, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu kwa 100%. Wewe mwanamume umekutana na mwanamke, binti amekupenda mzuri, ukawa amekuvutia na ukaona ni mtu sahihi sana katika maisha yako. Hebu mueleze ukweli yale ambayo uko nayo. Kama una familia mweleze, tumependana fine, lakini nina familia, nina mke na mtoto, lakini je, utaweza kunivumilia ukawa mke wa pili? Hebu mweleze ukweli basi, ili uone kama anaweza kukibeba kikombe hiko au hawezi. Umekutana na mwanamume, umempenda of course, lakini tayari wewe kuna mazingira fulani umepitia yakakuumiza. Hebu mweleze ukweli kwamba umenipenda ndio, lakini kabla yako nilikuwa na mtu fulani, kiukweli aliumiza sana sana moyo wangu, na hapa nilipo moyo wangu umevunjika. Simwamini mwanamume, mwanamume namuona kama mtu wa kawaida sana, tofauti na jinsi ambavyo nilivyokuwa namchukulia ilivyokuwa zamani. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba unapomweleza mtu ukweli atajua namna ya kukubeba. Lakini kama utaamua umdanganye kwamba bwana mimi sina mtoto, baadaye anakuja kustukia kumbe una mtoto, kumbe una mke, una familia, itauma kiasi gani? Kuna mabinti wengine wanadanganya kabisa hadi mambo ya ndani yanayohusu tendo la ndoa. Kutana na mwanamume anamwambia, mimi bwana niko bikra kabisa. Sijawahi kukutana na mwanamume hata siku moja. Lakini kumbe uliwahi kukutana na mwanamume, bikra imetoka, lakini unahofia kwamba nikimwambia mimi sina bikra inawezekana akanishusha heshima, akaniondoa vyeo vyote ambavyo amekuwa akinipa mwanzo, lakini inawezekana hata ndoa yenyewe ikayeyuka. Sasa nini bora? Ufunge ndoa alafu uje kudhalilishwa, au ueleze ukweli alafu yeye umwache aamue? Mimi naamini kwamba kama mtu anakupenda kwa dhati, ukweli ambao utakaomwelekeza na kama atauelewa atakupenda vile vile na malengo yatatimia. Ukiona umemweleza mtu ukweli, bwana mimi niko hivi, alafu akasema hapana, kwa hivyo ulivyo siwezi, basi kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, anashindwa kuvumilia huo udhaifu, au la pili, upendo ni mchache. Kwa hiyo usione aibu kumweleza ukweli mpenzi wako, hata yale mambo ya ndani. Kwa nyinyi wanandoa mko pamoja, kuna mambo yanatokea mle ndani. Yawezekana tendo la ndoa halifanyiki vizuri. Mwanamke kila siku haufiki kileleni, mwanamume kila siku hauvutiwi na maumbile ya mke wako. Sasa hivi imebadilika sana, tofauti na ambavyo ilikuwa mwanzoni. Mwanzo alikuwa mzuri, akiingia una enjoy, lakini sasa hivi kuna sintofahamu imetokea. Labda alipata changamoto za uzazi, akazaa, akaongezewa njia, kule kukawa kulegevu tofauti na mwanzo. Sasa hapa Ndipo kipimo cha mwanamume mwelevu na mwanamke mwenye akili vinapopatikana. Kunapotokea changamoto katika tendo la ndoa, ishu sio kuzikimbia changamoto. Ishu ni kukaa naye chini, kujadili naye hizo changamoto. Kwamba mpenzi wangu yeye kiukweli mwanzoni ulikuwa unaniridhisha sana sana sana, nilikuwa nafika kileleni na enjoy penzi lako, lakini sasa hivi hapana, unamaliza mapema sana, lakini sasa hivi hapana. Kikweli tunaposhiriki tendo hili naona mambo huku kati hayaendi vizuri, tunafanyaje? Kwa mwanamume mwenye akili hatachukulia unyonge swala hilo, wala hataona kama umemdharau, bali ataona yuko na mwanamke ambaye ana akili na anahitaji kutetea ndoa yake. Takaa chini, tasema yawezekana kweli nina tatizo, hebu basi ngoja nilifuatilie, ngoja nitafute tiba basi. Unahangaika kutafuta tiba, mwisho wa siku unarudi kukaa sawa, maisha yanaendelea. Lakini usiposema ukweli, nini hatima yake? Hatima yake ni kwamba leo utavumilia, hajakufikisha kileleni, utasema labda kesho, kesho vile vile, kesho kutwa tayari unaanza kumdharau. Mwanamume gani bwana, awepo asipokuwepo hamna tofauti yoyote. Mwisho wa siku unaingia katika usaliti, unatafuta mtu mwingine kwa lengo la kuridhisha kingono. Na inapofikia hatua hiyo, kama mpo katika ndoa, basi utambue hiyo ndoa imeshaingia moto. Na kama mpo katika mahusiano, basi lazima ujue mahusiano hayo yanavunjika muda wowote. Mwambie ukweli mpenzi wako. Unapomweleza ukweli na mkajadili, itakuwa ni njia nzuri sana sana ya kuweza kuboresha mahusiano yenu. Na ugonjwa mkubwa hapa upo kwetu sisi kina baba. Mwanamume hukaa chini na mpenzi wake na kumweleza, bwana, kiukweli sasa hivi tunavyoshiriki tendo la ndoa si enjoy, huko kati kumekuwa legevu sana tofauti na mwanzo. Kiukweli mwanzo nilikuwa na enjoy, kulikuwa mnato sana, lakini sasa hivi sifurahii. Kumweleza mke wake maneno hayo, anaona kama vile sijui ni kitu gani cha ajabu, lakini badala yake anaenda kutafuta mchepuko pembeni. Sasa ukikutana na mwanamume ambaye anafanya hivyo, ujue tu tayari upendo ulikuwa haupo tangia zamani. Kama anakupenda atajua namna ya kukuweka ili mradi aweze kuenjoy na wewe uweze kuenjoy. Kwa hiyo tuambizane ukweli katika mazuri na mabaya ambayo tunayafanya. Na lengo la kuambizana ukweli sio kudharauliana wala kutusi wala kufanyaje, bali ni kutengeneza amani na furaha ya mahusiano. Lakini katika kuambizana ukweli lazima utambue kwamba lugha gani unaitumia kumweleza mpenzi wako huo ukweli. Hapa kina mama ndipo wanapokosea sana sana sana. Of course wazo lako lilikuwa nzuri tu kumweleza mume wako kwamba hauliziki na tendo, lakini kuna namna ukimweleza unamuharibu kabisa kisaikolojia huyo mtu, anakuwa mgonjwa wa kupitiliza. Namna gani hiyo? Mme hajatulia, hajapata hata chakula au hajakaa vizuri, unaanza kumpadikizia maneno. Najua wewe mwanamume gani wewe, kwanza hauniridhishi kabisa, kila tunaposhiriki tendo la ndoa yani sifurahii na wewe, yani nimeshakuchoka. Kisa tu kuna ugomvi ulitokea hapa nyuma. No, usije ukafanya hivyo hata siku moja. Utamharibu huyo mwanamume, hata nguvu ya kunyanyua uume utashindikana. Lakini kwa bahati mbaya sasa, akienda kwa mwanamke mwingine, nguvu zitakuwepo na kila kitu kitakuwepo, na hapo ndipo atakapo kuacha. Kwa hiyo tuambizane ukweli, but you have to know the kind of language to tell the truth. Lazima ujue aina ya lugha ya kuongea ukweli kwa mpenzi wako. Ukielengea kwa ustaarabu, atakuelewa, mtajadili, mtatafuta suluhisho juu ya changamoto ambayo mnapitia. Kwa kusema hayo, asante sana kunisikiliza. Lakini darasa hili la Love Bites lipo pia kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo ambazo zinaonekana.
Njoo utalipia huduma kwa maana ya kujiunga katika grupu, nayo ni shilingi 5,000 tu na unalipa mara moja. Ukiingia pale utajifunza vitu vingi sana kuhusu mahusiano, uchumba, ndoa, ubunifu katika mapenzi na yote yanayohusiana na mapenzi utajifunza humo. Lakini kwa sasa asanteni na niwatakie siku njema.